Karibu kiongozi wa sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ni mwema, ametuwezesha kuingia nyumbani mwake. Ni wakati tunaenda kumsifu tena Mungu wetu. Baada ya tenzi kwa ushirikiano, tunaimba wimbo mmoja, Ebeneza wimbo mmoja. Amina. Funika macho yako niombe kwa ajili ya ibada ya sifa. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu mno palipoinuka, tunazo shukrani nyingi tena mbele za uso wako kutuwezesha kuingia nyumbani mwako sahihi. Ni wakati tunakwenda kuliinua jina lako na kusifu mahali hapa. Bwana, uwe pamoja nasi tukauone mkono wako ukituongoza mahali hapa. Ni kupitia jina la Yesu nikiomba haya machache, amen. Amina. Tufungue tenzi namba.
Haifai kufa moyo, atasikia.
Hakuna
Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia.
Atujua,
Atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea? Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia,
Tumaini. Usifie kwenye giza la dhambi, Yesu bado anakuhitaji. Tumaini lako. Anayeweza kukupa amani ni Yesu wa Kalvari.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ninawapenda katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jioni njema ya leo ambayo tumepewa na Mungu. Barikiwa wewe ambaye umekuja mahali hapa. Amen. Lakini pia Mungu ambariki mchungaji wetu kwa somo la asubuhi. Naona ametusafishia njia. Amen. Tumeona ya mabadiliko ya ibada jioni, umeona kitu? Kwa mtu alikuwa anafuatilia rohoni, kwenye sifa, kwenye uimbaji, Mungu amesafisha njia sana. Tumpigie Mungu makofi. Unajua katika nyakati hizi tumuombe mchungaji wetu kwa kweli kwa maono makubwa, kwa sababu nyakati hizi mahubiri yanayohubiriwa, upate nyumba, upate gari, upate sijui vyeo, sijui nini, yaani zile injili za Moses Kulola, makanisa mengi na kufa. Sehemu kubwa tu ni mafanikio. Kweli mafanikio ni muhimu, sawa, lakini kama neno lilivyo, roho kwanza ashibe. Amen. Kwenye roho ndo tunapata na uponyaji. Kwa hiyo kuna kitu kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia katika ulimwengu wa roho na mabadiliko kwanza ili ibada ya asubuhi. Mungu ambariki mchungaji wetu. Amen. Lakini pia Mungu abariki sana akina mama. Ndio maana Biblia inasema akina mama ni jeshi kubwa. Wewe angalia jioni, akina mama wamejaa, mpaka mzee wa kanisa Nyang'anya akaniuliza, hivi akina mama Mungu anawasaidiaje? Sisi akina baba tunakwama wapi? Na mimi ndo nikamnong'oneza nikasema, maana Biblia inasema waiteni akina mama wanaojua. Hakuna sehemu wameambiwa waite wanaume wanaojua kuomboleza. Kwa hiyo nyinyi ni msingi mkubwa wa kanisa na taifa. Kwetu mtu ambaye ana ushuhuda wa kumshuhudia Mungu anyoshe mkono pale alipo. Naamini ya kwamba hatuwezi kosa ushuhuda. Sasa nitamwamsha mmoja. Mama Chacha, njoo mshuhudie Mungu ambacho Mungu amekutendea. Simama, usikose ushuhuda Bwana. Angalau wasikie sauti yako Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nami napenda kumshukuru Mungu, mimi na familia yangu tuko wazima, jina la Bwana libarikiwe.
Unaona? Mzima kweli. Na wewe mke wangu njoo ushuhudie jamani. Hivi ambacho Mungu amewatendea kwenye familia yenu, unataka usiseme kweli ambacho amemfanyia kaka yako? Hebu njoo na wewe ushuhudie Mungu.
Bwana asifiwe. Nami napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotufanyia kwenye familia yetu. Kaka yetu wa kwanza, baba yake na binti yangu ile Sifa, alikuwa miongoni wanaogombea udiwani. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameshinda kwa kura nyingi. Amina. Huu ni mwaka wa amemaliza miaka 5 na hii ni miaka mingine 5 anaenda tena kugombea. Kwa kwenye zile kura za maoni amekuwa mshindi wa kwanza. Amina.
Zaidi ya kura 200. Zaidi ya kura. Na wakwe zangu Kigoma wana msimamo. Ukiona wamekuchagua vipindi viwili, sijui wamekupendaje. Wenyewe ni kipindi hiki. Au unadanganya mama huyu? Mama Stanley, nadanganya? Kipindi hiki, lakini huyu ameingia kipindi cha pili. Kwenye kura za maoni amemzidi mwenzie zaidi ya kura 200. Amen. Umeona Mungu alivyo ajabu sana. Lakini pia na mimi namshukuru Mungu, mdogo wetu wa mwisho mke wake amejifungua salama. Kwa hiyo kama wiki mbili zimepita ndipo alipojifungua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Na Mungu awabariki sana. Lakini pia hata nimekumbuka kitu kingine. Mungu akubariki mama mchungaji. Mwenye ule wimbo wenu umemfurahisha mzee wa kanisa Nyang'anyi. Akawa anacheka. Alipokuwa anapiga sauti, akasema anapiga sauti kama mwanajeshi. Hivi mama mchungaji umfundisha? Hebu tupigie makofi mama mchungaji. Akawa anamwangalia anacheka. Alikuwa anapiga vizuri. Ta! Unaishusha vizuri. Mungu akubariki sana mama mchungaji. Nisiwe na maneno mengi, nimkaribishe baba mchungaji. Karibu sana.
Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi, tumefika kwa msaada wake. Amen. Asante sana wazee wa kanisa, Mzee Janius, mzee wa zamu na wengine, barikiwe sana. Mashemasi wetu jioni hawajafika wengine, lakini sisi tumeshafika, basi ngoja tuendelee. Matangazo mengine sisi tuliambizana asubuhi jamani. Asubuhi tuliambizana mengi, na jioni hii tuendelee. Amina, tubarikiwe na Bwana Yesu. Sasa kama ambavyo wameshasema wenzangu, mimi nafikiri tuendelee na neno la Mungu ili mkapumzike. Wengine watakuwa walichoka ile mchana, lakini wewe umetiwa nguvu na Bwana. Jioni hii tunaingia darasani. Tuko na wapi jamani? Darasani. Na andika hivi, andika unabii wa mwisho, Danieli 10:1 hadi 21. Unabii wa mwisho. Lakini kule juu andika historia, juu kabisa kwenye dairi yako pale juu historia, alafu chini pale andika unabii wa mwisho. Kama unaelewa kitabu cha Danieli, mara nyingi tunakipitia jioni ya Jumapili, na kinatupatia historia ya mambo yaliyompata Daniel aidha na wenzake, ili humo ndani tunapata mambo ya kujifunza sisi. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kimebakisha, tumekwenda leo tuko sura ya 10, kwa hiyo bado sura hizo mbili kiishe. Sasa hii sura ya 10 na ya 11 na ya 12, Danieli sura ya 10, Danieli sura ya 11, Danieli sura ya 12, hizo tatu ni zinazungumza unabii wa nini jamani? Wa mwisho. Sasa leo tunaanza sura moja hiyo, lakini ni pale juu kichwa cha siku zote historia. Sasa leo unabii wa mwisho. Tukasema Danieli sura ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa ngapi? Wa 21. Tunaona haya, tuangalie na Biblia zetu. Hiyo sura ina mistari mingapi? Kagua tu chap. Angalia mwishoni, sura ina mistari mingapi? Ehe. Kwa hiyo sura hiyo mstari wa kwanza ni wa 21. Ndipo hapo tutakapohusika na Bwana atutie nguvu kwa pamoja. Tulipoongea asubuhi juu ya kunena kwa lugha mpya, Bwana Dudie akasema nilikuwa na maswali yangu ya kuuliza. Kwa hiyo Dudie, wewe mtafute mimi sasa baadaye, na muda wote mtafute ulize. Lakini sasa jioni hii tuendelee na kuona kupata wenyeji wa Biblia. Kupata nini? Ulipaswa uende ukakae chuoni ndio ujifunze kama tunavyofundisha sasa, lakini bado hujaenda, ngoja uwe unajifunza. Utakapoenda upate mia, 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 mia ikiwezekana. Kwa hiyo lakini pia uweze kufahamu Biblia ina nini hapo, kwa mfano sura ya 10. Sasa naomba tuanze mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Silishafundisha namna ya kuandika mstari, ni MST basi, usiandike mstari, andika tu MST 1 mpaka 4. Unaweka neno lake pale mbele ambayo ni hili hapa. Mstari wa kwanza hadi wa 4, maombi ya Danieli ya kufunga. Maombi ya Danieli ya kufunga. Biblia inapenda kueleze wewe na mimi kwamba Danieli kuna mambo gani. Tayari hapa mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaanza kutuambia kwamba Danieli kumbe huyu yeye Alikuwa na maombi. Karibu msomaji, mstari hiyo minne. Na wewe angalia Biblia yako. Na wewe angalia Biblia yako, twende pamoja.
Mstari wa kwanza hadi wa 4. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli
Hapo sasa, katika siku zile mimi Danieli.
nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yaliyotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli.
Memaliza mstari minne. Bwana asifiwe sana. Hapo ni Biblia inapenda ipatie picha juu ya Daniel mtumishi wa Mungu, nabii. Anaeleza ulikuwa ni wakati gani, hajamtajia kipindi cha utawala wa mfalme huyo anayemtaja hapo, lakini anasema mimi Danieli. Huo mstari umeuona? Ni wangapi? Unasema mimi Danieli, ni wangapi? Ausome tena. Soma tena mstari wa pili, wewe msomaji wa Mungu.
Katika siku zile mimi Danieli.
Pole pole. Katika siku zile akaacha kunywa divai, kama kunywa divai huenda na maji. Akaacha kuchana nywele zake. Biblia ingine inasema hapo, asema sikufanyaje, lakini whatever. Akaacha hata nywele zake kuzichana. Yuko kwenye maombi. Unajua maombi ya siku tatu ambayo karibuni hapa tutayafanya kwa ajili ya uchaguzi wa nchi yetu. Karibuni mwezi wa 9 kufika mwanzoni. Tutafanya kanisa zima maombi ya siku tatu, na itakuwa nchi nzima. Kanisa la EAGT watafanya hivi. Maombi ya siku tatu bila kula bila kunywa. Hata ukimwambia mtu kachane nywele, anaweza kama amechana, kwanza kuoga ni issue mwingine, labda huko kuna baridi kama huu. Mwingine anatamani yale maji waliomtengea bafuni ayaonje. Kwa hivyo mwambie mwenzako kufungwa kwa kuongozwa na Roho ni vizuri. Sasa maandiko yanatuambia huyu mcha Mungu Danieli, yeye alifunga akavaa nguo za maombi, akakaa siku 21 anamuombolezea Mungu, anamuomba Mungu. Kwa lugha nyingine kirahisi tu hapo tunapata hii kwamba hata sisi leo maombi ya kufunga ni kitu muhimu. Ndio maana kwenye EAGT naomba, Yesu hajawahi kuja huku duniani, bado yuko mbinguni. Anasema akaona, kwa sababu mtu akiwa kwenye maombi anaweza kupata siri nyingi za ajabu. Asema nikaona mtu amevikwa mavazi ya kitani, sura yake na nini na nini na nini, akazungumza. Huyu alikuwa ni Kristo Yesu. Mwambie mwenzako Yesu ndio wa sura hii. Nani anasema ndio? Kwa hiyo kwenye maombi yale moja kwa moja Danieli alijaliwa kumwona Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akiwa kule juu mbinguni. Na alimwambia nini? Ukisikia wanasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, mtu asibabaishe sasa Yesu ameanzia hapa alipozaliwa. Hiyo ni mtu mwingine, lakini wewe lazima ufahamu kabla ya tangu ulimwengu kuumbwa, Yesu Kristo alikuwepo katika uumbaji. Piga makofi kwa Yesu. Na mbinguni kule alikuwa na hadhi kubwa kabisa.
Aliamua kuiacha tu kwa muda ili aje atukomboe, na kisha sasa tunapozungumza ana hali hiyo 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 uliyosoma hapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza na hali hiyo. Walio msahau wanasema kale kama mtu kalipigwa kakafa kakazikwa, ati kakasema kafufuka, au wengine anasema hajafufuka. Hiyo ni shauri lao. Yupo ameketi mkono wa kuume juu mbinguni, ana kazi ya kuwaombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ni nani? Kwa hiyo aliona nani? Mwambie hivi mwenzako, ukiwa na vipindi vyako vya maombi, mwambie mwenzako, ukiwa na vipindi vyako vya maombi, hakika Yesu atajifunua kwako kwa ajili ya mambo yako unayomhitaji kwayo. Tuko pamoja? Nani anasinzia? Nani anasinzia jioni hii? Haya, umeshaandika basi. Tupate tafsiri chache za yale maneno kitani. Si ndio tunafundisha Biblia? Kitani. Kitani sawa sawa haki ya Kristo. Kitani. Domitila amevaa mavazi ya nini? Ya kitani. Manake nimesema nini? Haki ya nani? Ya Kristo. Kitani safi katika maono, lakini elewa ni haki ya Kristo. Yesu Kristo ni mwenye haki. Kitani safi, unajua ni vazi safi, sio kwamba limechafuka, la gharama nzuri, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ameshona ya mtelezo, huyu ameshona za mawingu, huyu ameshona sijui nani, huyu ameshona kanga sijui nini, hizi mavazi ya kushona saizi, kitambaa. Lakini yeye aliona mtu ana mavazi kitani safi. Kitani inasimama haki ya Kristo. Dhahabu, twende tupate tafsiri hapo tupite. Dhahabu sawasawa ufalme wake. Dhahabu sawasawa ufalme wake. Tuko pamoja. Dhahabu sawasawa ufalme wake. Si viko vimeandikwa hapo kwenye Biblia? Yaani tuko darasani hapa. Sasa wewe useme, kuna dhahabu Yesu alikuwa mtu alitokea amevaa dhahabu, amevaa dhahabu. Hey, ndugu yangu. Ndugu yangu. Haya, dhahabu sasa nini? Ufalme wake. Umeme, mkato, macho, umeme, mkato, moto, shaba. Kuna vitu vimeandikwa hapo hivi. Umeme, mkato, moto, mkato, shaba. Sawa sawa, hukumu. Hukumu. Huyu Yesu ndio mwenye haki, Yesu ndio mwenye ufalme imara, Yesu ndio. Nimemwacha Selina. Ukiandika umeme, moto, alafu pale kuna nini? Shaba, sasa nini? Hukumu. Yaani mwenye maamuzi, mtaalamu wa maamuzi, mtaalamu wa maamuzi ya haki. Sisi wengine tunajifunza tabia yake, lakini Kristo haki. Ukipeleka kesi mahakamani usifikiri kinaisha kesho. Miaka. Kwa sababu anatafuta haki. Hiyo nayo, yaani umezazimu kutoka nyumbani, umepita tu naangalia, je, pako sawa? Utalipa tu. Hiyo lazima ulipwe tu. Ngoja nishinde asubuhi leo mwaka 2025 mwezi wa 8 tarehe 17 ni leo. Wacha nishinde tu leo niabudu Mungu tu asubuhi na mchana na jioni hii rudi nikapumzike. Utatolewa maamuzi tena ya haki kulingana na ulivyofanya. Hamna atakayepindisha, lazima upate. Kwa hiyo ile ni sawa na tunasema maamuzi, hukumu, si ndio jamani? Kwa pamoja. Sasa maneno haya ili ujumulishe kwamba mtu aliyevikwa nguo za kitani kwamba ni Yesu, Ulinganishe na Ufunuo, andika chini yake, sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Hapo kwenye Ufunuo ujue sasa huyu Danieli alimuona Yesu Agano la Kale kabla Yesu hajaja. Huyu Yohana anayeandika kwenye Ufunuo amemuona Yesu baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka na kupaa mbinguni, ndio amemuona sura ya Yesu ikoje. Ukifundishwa kwamba Yesu ni Mungu, alikuwa kule. Kwa sababu mjue huyu Yesu wetu. Yesu alikuwepo tangu zamani. Ufunuo sura ngapi nimesema wapendwa? Mstari mpaka ngapi? Hapo tunamwangalia Yesu, sema Yesu aliyetukuzwa. Pale si alikuja kama mnyonge. Kabla hajaja alikuwa ametukuzwa, ndio maana Danieli alimuona kwa sura ile. Alipokuja alikuja kama mwanadamu, akawa kama tu watu wakaona mtoto wa Mariamu na nini na nini na nini. Lakini baada ya pale ametukuzwa tena, anaonekana hivyo. Atakuja akiwa kwenye hali ya utukufu mkubwa. Sasa
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofifia miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
ehe,
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Huyu ndio Yesu. Na ndio maana ukimtaja mapepo yanafahamu sura yake, yanaanza kuunguruma. Unaposema kwa jina la Yesu, yenyewe yanaona moja kwa moja hiyo sura ya Yesu ni mtu wa namna gani. Yesu huyo ndio anavyoonekana, sauti yake kama ya maji mengi. Unawahi kusikia maji mengi yakitembea? Sauti ya Bwana Yesu akiamua kusema, yani aamue aungurume, ni zaidi ya simba wa kawaida. Hakuna hata mmoja atakayesimama. Ndio maana huyu anasema hivi, nilivyoona nilianguka nikaa kama sina nguvu kabisa. Danieli. Yesu ameamua tu kujaga pale kutuokoa, akavaa mwili wa kawaida. Basi angekuja kama yeye, hakuna ambaye angemgusa wala angemtazama. Macho yake yana ya ajabu, yanaona mpaka kwenye moyo wa mtu. Mashetani yale akasema siku zile anapita tu, tuna nini nayo mwana Yesu mwana wa Mungu? Umekuja kutuhukumu kabla ya muda wetu. Afadhali utuamuru tuingie tu kwenye nguruwe wale. Aliposema yalienda, yalitekeleza, yalitekeleza. Huyu Yesu ni mbabe. Pigie Yesu makofi. Yesu huyu ni mbabe. Bwana asifiwe. Unaye mtu wa ajabu sana. Alafu amesema nitakuwa pamoja na wewe. Si ndio ahadi yake? Macho yake, nywele zake, mavazi yake. Huyu mtu wangapi anamuona Yesu? Huyu Yohana, si ndio? Huyu Yohana, yule nani? Kwa hiyo Yesu unayetakiwa mjue alivyo ni huyo, kwa Danieli pale na kwa hapa. Usimchukulie Yesu huyu uliomuona, waliomuona watu wanatembea kama wanadamu mwembamba, maombi sana, upepo ukimpuliza anaanguka, wanasema hivi Yesu takufuata, anasema mnanifuata mimi sina hata nyumba ya kuweka ya kujilaza. Wengine wakasema hoja nyingi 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 nyingi, lakini alivumilia mpaka alimaliza. Alipomaliza pale ametukuka. Biblia inasema Bwana amemwazimisha, amempa jina kubwa. Nilikuwa nafikiria kuna mtoto anaitwa Yesu duniani. Wapo?
Kwa Kiingereza
Jesus. Nao wapo, labda nao labda ni wachache sana. Katika dunia watakuwa wangapi kwa tathmini ya kufikiri?
Wanaweza wakawa 5,000. Takuwa hamna hapa kwenye madhabahu na ushuhudio watakuwa chache sana. Ni Yesu. Kwanza hata kufikia nuru kubwa kabisa ikamulika, akaanguka chini, akawa kipofu, akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema ni nani? Akasema mimi ni mimi Yesu, unaniuzi. Sasa akamwambiaje kama unasoma Biblia? Inuka uingie mjini, utaambiwa pasafari. Alafu akamwamuru mwingine aende akamwombee. Yule naye alikuwa anaambiwa kule kwamba nenda ukamwombea. Sasa oh, Sauli mtu mkorofi kwetu sisi tulioamini. Hata sasa tulikuwa tumesikia amechukua vibali akakamata watu. Sasa nenda ukamwombee, hicho ni chombo changu kuanzia leo. Afika hodi, Sauli akamkuta kipofu wa siku tatu, na hadi alikuwa anaona. Kilichompofusha nuru ya macho ya Bwana. Akasema Sauli. Akaweka mikono juu yake, macho yakafunguka pu. Akaona Sauli tena. Akasema upate kuona tena Sauli. Akaona. Alafu akaambia kwa sababu tangu hapo Sauli akamekutana na Yesu na utume wake. Anasema mimi utume wangu sio kwamba mpaka ule ni utume wa kuitwa na Bwana mwenyewe na kukutana na Bwana mwenyewe. Ndio maana ameandika Biblia sehemu kubwa kuliko wengine wote. Sema amen. Nyaraka zote ameandika nani hizo? Zilizo nyingi ni nyingi. Nyaraka 12 za mtume Paulo peke yake. Na ameenda kuhubiri mpaka kwa wafalme, sio mpaka kwa nani, mpaka kwa nani, mpaka kwa yaani yeye injili yake moto. Alimuona Yesu, alimtokea. Yaani Yesu anaweza kumtokea, lakini hawezi kutoka hivi kwenye legelege. Yesu anatoka kwenye majitu yenye misuli ya imani. Lazima ujue umuhimu wa maombi, hasa ya kubaki na kujifungia ya maombi. Utamwona Yesu vizuri kabisa. Piga makofi kwa namna hii. Hata kama sio yeye atakuja, lakini uwepo wake na nguvu zake na maelekezo zake yatakuwa kwako tele. Sawa jamani? Mwenye sifa kama hizi duniani hamna, hata mbinguni. Haya, mstari wa 7 hadi wa 10, Danieli anasema. Mstari wa 7 hadi wa 10, andika: Danieli aliona maono yeye tu. Yeye tu, wenzake hawakuona, bali waliambulia tetemeko. Yaani Yesu wa ajabu anaweza kuja hapa, ndio maana watu wanakufa, anaweza akatuma tu malaika anakuja kumnyakua huyu mwingine yuko hapa, unashangaa mwenzake anafanya mbele. Danieli aliona maono peke yeye tu. Danieli aliona maono yeye tu, wenzake hawakuona, bali tetemeko. Umeona hiyo? Hapo unajifunza nini? Unajua Mungu kama anapangwa na mtu anaweza kusema naye hapa hapa afu mwingine usijue. Hata Yesu alipokutana na Sauli pale, si wengine hawakusikia sauti. Waliona tu nuru, waliona mtu anagaragara, wala wanashangaa shangaa tu. Mungu akiwa na haja na mmoja na maana anaweza kuja hapa akashughulika na mmoja hapa. Wengine tupo hapa tusijui. Sasa hapa anasema kumbe yale maono Danieli wakati anafunga na kuomba, kwa mujibu wa kitabu cha Danieli pale kusoma, kulikuwa na watu wengine. Sasa tuambie kama walikuwa wamefunga au walikuwa wanamkorogea uji au walikuwa ndugu zake au walikuwa nani. Utasoma pale chini utaona. Huo mstari wa 7 hadi wa 10. Soma kwanza utaona. Watu wengine walikuwepo pale na yeye. Wewe soma utaona. Biblia inahadisia ilikuwaje? Walikimbia. Hey, wakamwacha tu Danieli peke yake. Soma ndugu yangu.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu,
Niliona maono haya peke yangu.
maana watu walikuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Kuna watu walikuwa pamoja na mimi hawakuona kabisa hiyo sura ya Yesu, hawakuiona wenyewe.
Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
Walioambulia wao ni walishangaa tu mahali hapo pana tetemeko kubwa, ila wakakimbia kaenda kujificha.
Basi nikawaacha peke yangu,
Wakaniacha mimi Danieli peke yangu.
nikaona maono haya makubwa,
Nikaanza kuonyeshwa siri kubwa.
wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Yana anapojaribu kueleza sura ya kukutana na Yesu, sasa hazikubaki nguvu kabisa ndani yangu.
Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu,
Yaani uzuri wangu wa mwili wangu na nguvu zangu mimi nilionekana kama ni uharibifu tupu ndani mwangu,
wala sikusaziwa nguvu.
wala sikubaki na nguvu yoyote.
Walakini nalisikia sauti ya maneno yake,
Akasema wakati kwa lugha nyingine ametepeta, amechoka, yuko hoi tabani kwa kukutana na Bwana. Akasikia sauti ya maneno yake Yesu.
nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito,
Sawa. Tena aliposikia tu Yesu asema ndio kabisa, kama vile nusu kaputi za hospitali, akashikwa na usingizi mzito kabisa.
na uso wangu umeielekea nchi.
Maana uso kuelekea nchi maana yake nini? Kulala kifudi. Yaani huo uso sio umeuelekea hivi, umelala kifudifudi hivi, umeugusisha kwenye nchi. Amelala kifudifudi. Uso wangu sahihi ulikuwa umelala kifudifudi. Yesu atakapokuja hakuna mbabe. Oh, kweli.
Na tazama, mkono ukanigusa,
Mkono wa yule mtu ambaye ni Yesu akanyosha mkono akamgusa.
ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga
Sikiliza, ukamgusa, ukamweka juu ya nini? Ya magoti.
yangu,
Una tafsiri gani hapo? Unaonaje hapo? Yaani si amelala kifudifudi, alafu unaguswa hivi, alafu unachukuliwa unawekwa juu ya magoti. Maana anakalishwa uso, yaani uso angalau iname. Hivyo na Yesu huwezi kutazamana uso kwa uso hivi. Kama hivyo ulivyokaa, alafu uchukue basi uso sasa uelekee miguuni kwako. Akakalishwa. Twende.
na vitanga vya mikono yangu.
Endelea.
Umeisha.
Maisha. Bwana sifiwe. Unaona Yesu alivyotisha. Kwa hiyo hapo point tunasema haya maono ya Mungu aliyotaka muonyeshe Danieli mtu wa maombi, wengine walikuwepo, waliona na wenyewe. Ajibu tu kama unaelewa hapo, maana nimeongea. Waliona na wenyewe. Wenyewe kufanyaje? Kwanza vilikuwa viwahusu. Ila wao walikikipata cha moto, tetemeko kubwa lililofanya wakimbie bila kujali, mbona tunakimbia Danieli tunamwacha? Si tuko wote, mbona hili hali mbaya, mbona tunakimbia, mbona mwenzetu mmoja amebaki pale kifudifudi? Hakuna, walikimbia wakamwacha amegaagaa kifudifudi pale, mbio wakaenda kujificha. Mungu kumbe alikuwa na mpango wa kutaka kumueleza Danieli mambo muhimu, kwa sababu ni mtu wake. Bwana asifiwe sana. Ni mtu wasio haki ukimbia bila kufanyaje? Kwa hata bila kutishwa. Na ndio maana hata siku anakufa Yesu, tetemeko lifanyaje? Lilitokea pale. Makaburi ya watu kafumuka. Waliokuwa wamekufa katika Bwana. Aenda. Huyu anakutana na kawepo tu ako kadogo tu, kadogo tu. Wewe hapa taabani. Je, akikuchungulia? Na ndio maana lazima hii mili tuiache, sema amen. Tuvae ile inayofanana na yeye, tukabiliane na yeye, tuwe pande wake. Pige makofi kwa Yesu. Chacha babangu, si unalia? Nani anakupiga mtu mzima kama wewe? Lakini nyimbo tu, nyimbo tu za hapa, nyimbo tu, neno tu, neno tu linalohubiriwa, nyimbo tu zinazohubiriwa. Hilo tu peke yake, kwa sababu ni vya Yesu. Wewe mpako lini? Na makamasi na machozi na kujieleza kwingi kama ulivyojieleza hapa leo. Huyo ndio mwenyewe. Ndio basi wewe naombea ibada ili hao wanashuka hapa. Yaani sio, yaani angalau tu sio kwanza sijui wanafanyaje. Kwanza wao wanatuma tu malaika. Hebu nendeni kwenye kanisa lile nyinyi wawili mkasali na wale. Wakishakuja wale uwepo wa malaika wale ndio tunapo ambalo tunaanza kuliangalia pale hapa mwanga nao umeanza kusafiri. Aliomba Mungu akasikia maombi. Unaona, aliomba Mungu akasikia maombi.
Danieli aliomba, yaani alipowatia moyoni akajinyenyekeza, akaomba, Mungu akasikia maombi. Sijai kuona Mungu huyu asisikie, huyu Yesu. Huyu Mungu wetu ni hatari, anasikia maombi yako. Tena alimwambia tangu siku ile tulivyoanza, sisi tulivyo nilisikia tu. Nikaamua nini, lakini hapo njiani nimekutana na upinzani wa mkuu wa nini? Wa Uajemi. Lakini kwa sababu sisi ni ufalme wa Mungu na nguvu, amekuja tena malaika Mikaeli. Amekuja hapa ametandika huyu mfalme mkuu wa Uajemi, mimi nimekuja. Nimemwacha hapo bado wanapigana. Na mimi nikitoka hapa nitapitia hapo hapo naenda zangu juu. Kristo kabla hajaja hapa. Huyu ndio ajabu. Sijui wale wanaimbaje kwa moja hapa anasema je, sijui ndio mwenyeji wa mji ule. Mbinguni kule ndio mwenyeji. Nafikiri hapa kuna kitu cha kufanya hapa. Andika hivi, si jambo la kujifunza kidogo au kuzingatia. Upinzani wa mkuu wa Uajemi. Hapa napo tuweke vizuri wapendwa, maana nyinyi mnasimama mbele za watu sehemu sehemu. Upinzani wa mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uajemi. Si kuna anasema alipingwa na mkuu wa nini? Kwani alimshinda? Yesu hata kama umpinge, watu wampinge, bado ana shida. Sasa hiyo kwa mfano leo nasema haleluya, jamani umepewa kipindi unaongoza kanisa jingine. Kwa mfano naitwa wazee wa kanisa hapa kesho kutwa na wazee kule kwa askofu. Hebu tuombe maombi. Haleluya. Sasa jamani, sasa hivi tuanze kuomba hata kama tu hamjafunga. Tuombe tumfunge mkuu wa Uajemi. Uko vizuri? Uko vizuri? Hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kina Danieli siku zake upinzani ulikuwa kwenye anga la Uajemi. Leo hii andika pale utatumia lugha gani? Bwana asifiwe sana. Upinzani wa mkuu wa ufalme wa Uajemi leo naandika sawa sawa, upinzani wa wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Upinzani wa wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Wewe sasa jamani, jamani tumekusanyika kwenye maombi, ukataka kuona vituko vya watu kujua. Tumekusanyika hapa sasa tunataka tuanze kufunga mkuu wa Uajemi. Hapa sio Uajemi tena. Hapa tuko Msalato, Dodoma, Tanzania. Si ndio jamani? Mtaa wa Chikole, sijui mtaa wa nani. Pale uelewe hapo juu ya anga kuna mtawala wa giza wa mtaa huo. Tunaelewana jamani? Sasa unaonaje kama sema wewe mfunge mfalme wa Uajemi? Unaomba, maana tunaombea huo wale wa kule anga ya kule takaswe. Mshindwe kule. Sio unaombea hapa. Sasa katika Efeso 6:12 nafikiri. Au ni Efeso 6:12 au ngapi? Biblia inasema ndio hiyo inapatikana. Paulo alifafanua sasa. Ui, Efeso 6:12 sawa. Soma Jeni chap. 12 tunaondoka hapa. 12 tunaondoka tu. Sharp tunaondoka kabisa. 6:12 soma Jeni Efeso.
6:12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Sisi leo hatushindani juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tumu Msalato kuna wakuu wa giza wa hapa. Kuna majeshi ya pepo wabaya hapa. Kuna yani wako hapa. Sasa Baba Mungu mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uajemi namfunga. Namfunga kwa jina la Yesu, namwangusha chini, namgaragaza hapo. Ndugu yangu. Sasa utakuwa wewe kama unataka hapa, kama unaomba maombi yanaenda, alafu kuna uzuio pale, unazuia majibu, unazuia nini? Unavunja utawala wa anga hapa.
Hapa kwenye nyumba yangu ninayoishi, anga hili la nyumba yangu ninayoishi, kwa jina la Yesu. Kama huko mtawala unaosimamia hapa, mpaka kuna utawala wa nyumba 10. Yaani nyumba 10 zenu zile zina bosi wa nyumba 10, kama unavyomuona jabalozi wa nyumba 10. Shughuli yake ni kupinga mambo ya nyumba hizo 10 kiroho. Na inawezekana yuko msimamizi wa kusimamia nyumba kwa nyumba. Lazima upambane na mkuu anayetawala hapo eneo la anga ya nyumba yako. Ukisema hivyo umeeleweka, usiseme tena tunataka tunahakikisha ile kanisa wote wawe hivi. Lazima tuvuke na Bwana. Na hiyo, asante sana, Bwana awabariki. Lakini la kuzingatia, andika Malaika Gabrieli. Nani? Mikaeli. Malaika Gabrieli ni mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Usalama. Mikaeli, si ndio Mikaeli? Gabrieli ni malaika mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Habari kama ingekuwa Tanzania. Lakini huyu malaika Mikaeli ni kule mbinguni mkuu, tungesema Wizara ya Ulinzi na Usalama. Chini yake ana malaika wa babe. Kama kunatokea hatari suddenly, wanatuma shuka chap, huwezi kupatwa na hatari hiyo. Anahakikisha usalama. Na jioni hii kwa mujibu wa Biblia katika Warumi, katika Zaburi, kwamba Bwana hutuma malaika wakifanya vituo, wakiwazungukia wamchao, si ndio? Yaani hivi mchana hii wapo hapo, kila mtu na malaika yupo, bahati mbaya tuwaone nyumbani kwako kule, mkifunga milango mkilala. Juzi ulikuwa na wengine, usiku wa kuamkia leo ulikuwa na wengine, leo jioni utakuwa na malaika wengine wanakuja hapa, wanafanya kituo, wako standby kwa ajili ya mtu wewe uliyeshinda leo nyumbani mwa Bwana. Umeacha kuingiza noti, wenzako wanafanya noti kule, wewe umeshinda huko, mnamcha Mungu, mtumishi wake, wewe unalindwa na nguvu za Mungu isivyo kawaida kwa njia ya imani, si ndio hivyo? Yaani ukilala lala vizuri, nakwambia ukilala lala kwa amani, mwambie Bwana nakushukuru, naweka mwili wangu huu, naamini malaika zako wa patrol waliotumwa. Kama tu hapo uende saizi kule Central unakuta watu wanagawiwa majukumu, polisi wewe na wewe Chamwino, si wewe barabara ya Msalati, wewe nani, wanawazagaa, unaona gari zinawasambaza, baadaye wanapokelewa wengine, baadaye pokelewa wengine. Nenda pale magereza utakuta kuna gari shift sio ya saa ngapi saa ngapi wanaachana. Hiyo yote wamekopi kwa Mungu. Mungu ndio anayetoa shift nyingi, na wewe unalindwa na malaika. Sema amen. Wakubwa wenye nguvu wanayokwenda mbio, yaani jambo halijatendeka walishafika. Bosi wao kule ni Mikaeli. Katika kupata habari na nini? Gabrieli. Katika sifa za kuabudu alimwaga Lusifa akafanya manyanga akafukuzwa. Hatujaambiwa leo amewekwa nani. Ukifika tutamkuta. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Naomba tusimame sasa. Hiyo ndio Isaya sura ya 10 tumeipitia hiyo, ina mambo mengi. Na Daniel, yes. Oh. So unajua mimi na vitabu viwili vinavyoonyesha kuwakumbusha. Daniel sura ya 10. Nani ameelewa hata kidogo? Amen. Baba wa mbinguni tunakuabudu. Baba wa mbinguni tunakuabudu. Tunakuabudu, abudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu, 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 tuna wenyewe bado tunahitaji tujibidirishe ili Bwana Atuongoze, atupe maelekezo. Muombe ndugu yako, tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tumeona maisha na maombi ya mtumishi wako Daniel, jinsi ambavyo yeye aliamua kufunga, akaacha kula, akaacha kunywa, na matokeo yake Bwana ulikuja ukaja kukutana naye. Na sisi bado tuko katika dunia hii, bado uko utawala wa giza juu yetu, bado wako wakuu wa giza wanaopinga mambo yetu ya kiroho, wanaopinga biashara zetu, wanaopinga hali, wanapinga afya zetu. Bado Bwana tusaidie, na sisi Yesu tunakuhitaji, tunakuhitaji ukutane nasi kwenye maombi, tunakuhitaji ukutane nasi tunapokuwa tumefunga, tunakuhitaji ukutane nasi kwenye ibada, tunakuhitaji utupe maelekezo na sisi. Familia zetu zinataka ziende mbele, familia zetu zinataka mafanikio, labda familia zetu zinataka uponyaji, zinataka ulinzi, zinataka imani. Bwana, hakuna mwingine wa kutuongoza. Tupe kiu za maombi katika jina la Yesu, na vile vita ambavyo vipo Bwana juu ya mtu huyu, tunaomba ukamshindie, ukamwezeshe, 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 tukakuone Bwana, tukasikie sauti yako, sauti yako iseme na sisi kama ilivyosema na Danieli, kama ilivyosema na Yohana. Roho umetupa, anatushauri, anatufundisha, anatuongoza, anatuelekeza, na sisi tupe masikio ya kusikia, tupe kujinyenyekeza. Siku zingine tuamue tutulie mbele zako, tukusikilize Bwana unasema nini. Wakina baba wapate nafasi siku zingine za kutulia mbele zako Bwana, wapate mashauri yako. Wadada hivyo hivyo, wakina mama hivyo hivyo, kanisa lako hivyo hivyo, wafanyabiashara hivyo hivyo, wafanyakazi wa kuajiriwa hivyo hivyo, wapate siku zingine muda wa kutulia. Wana kanisa, wanakwaya wafanye hivyo hivyo. Bwana wa majeshi, ili tukuone wewe, ili tupokee maelekezo, ili tupokee usalama kutoka juu. Sante Bwana Mungu wa uzima, ukatuonekanie na sisi. Tunatamani kukuona Bwana, tunatamani kukuona Yehova, tunatamani kukuona jinsi ulivyo mwema, tunatamani kukuona uliyeumba mbingu na nchi, uliyetukuka, mtakatifu, Bwana wa vita vya mtu huyu, utapigana pande wetu, utapigana pande wa mama huyu, utamsaidia. Wanatoka watumishi wako nyumbani mwako, wanaenda nyumbani. Ninaomba Mungu watangulie, endelee kuwaponya, endelee kuwabariki, kazi zao za kesho wakafanye pamoja na wewe Mungu. Asante Bwana, asiwepo mwenye kukwama, asiwepo mwenye kuishiwa, asiwepo mwenye kupotoka. Mkono wako Bwana ukawaongoze salama, katika jina la Yesu tunaomba, tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele sana sana. Amani ya Bwana iende na